Sauti ya mabadiliko inapotokea, haijalishi hali iko namna gani, wewe amini ile sauti ya mabadiliko, uifanyie kazi, uingie kazini, uanze kutumikia sauti ya mabadiliko. Vitu vitabadilika katika maisha yako, mambo yatatokea katika maisha yako. Nimekuja kutabiri juu ya mtu mmoja. Inawezekana unaishi maisha magumu, inawezekana maisha yako yanazidi kuharibikiwa, lakini leo nakuja kusema kuna mabadiliko yapo kwenye maisha yako. Kuna mabadiliko ninayaona leo, na lazima tutumikie haya mabadiliko. Tuamuke, tutoke katika ukawaida, tuache mazoea, tuamuke tuseme Bwana, tuko tayari kutembea kama utakavyo. Mimi ni maskini. Unajua mazingira ulionayo hayamzuii Mungu kuitwa Mungu. Kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini haimzuii Mungu kuitwa Mungu. Ukielewa kwamba Mungu anaanzaga na walio chini, anapanda nao juu, utasema kwangu kutatokea mabadiliko. Ukielewa kwamba kazi ya Mungu ni kuchukua waliotupwa na kuwarudisha ndani, utajua kwamba natakiwa kuamini sauti ya mabadiliko kwenye maisha yangu. Gideoni anaona kwanza mazingira, anaona hali aliyonayo. Aliposema na mimi ndiye mdogo katika kabila la baba yangu, ni kwamba anataka kuambia malaika, kwani katika Israeli pamekosa wazee? Katika Israeli pamekosekana wale watu ambao wana uzoefu wa vita? Mimi Gideoni nini na mimi? Ama Gideoni alifikiria anataka enda fanyika sadaka kwa Midiani. Gideoni hatafanyika sadaka kwa Midiani, bali atapindua hema za Kimidiani. Nimekuja kuongea na mtu mmoja kimaarifa leo. Kataa hali yote unayoiona mbele. Amini kuwa ni Mungu unayemwabudu, Mungu unayemtumikia ni Mungu wa mabadiliko. Mungu anaweza kukutoa katika kulia kila siku akakufanya wa kicheko kila siku. Mungu anaweza kukutoa katika hali ya kukata tamaa akakufanya mtu wa furaha kila siku. Nimekuona wewe utafurahi kuanzia leo. Nimekuona hayo machozi yatakwisha. Nimekuona hicho kilio kitakwisha. Wanaokudharau achana nao. Naona kiwango kikubwa, naona hatua mpya ikipita katika maisha yako. Nani kakwambia kwamba kila mtu aliyefikia sehemu ulikofikia alidhalilika? Sema wakati wa kudhalilika umeshapita. Sema wakati wa kuonewa umeshapita. Wakati wa kujidharau umeshapita. Sikia, angalia mahojiano yaliyopita katikati ya Gideon na malaika wa Bwana. Sasa kama kweli unasema mimi nitawaokoa Israeli na mkono wa Midiani, nipe ishara. Unajua haya maswali kilichoyasababisha ni mazingira ya Gideoni. Ni kwamba kama Gideoni ataokoa Israeli na mkono wa Midiani, ni kwamba mabadiliko ya Israeli kwa Midiani yanategemea na Gideoni peke yake. Kuna wakati unapoonekana katika ulimwengu mahali ulipo, unaonekana wewe ndio utakayeleta mabadiliko ya familia yako, lakini unaendelea kusema mimi sina chochote, mimi sina kazi, mimi sina biashara. Na kukemea asubuhi ya leo, piga hiyo roho chini, sema ni mimi nitakayeleta mabadiliko, ni mimi nitakayeleta utofauti. Hata katika masuala ya wokovu, usiangalie hali ulionayo, udhaifu ulionao, amini, sema na ukana udhaifu, na baada ya kukana udhaifu ninakwenda kushawishi familia nzima amupokee Yesu. Ninakwenda kuifanya familia nzima wawe wanaomwabudu Mungu, familia nzima wawe wanaomtegemea Mungu. Wewe utaleta. Na wewe si leo Mungu anaongea na wewe? Ama unataka sasa hivi hii paa lichomoke kwanza, malaika ashuke shwa akwambie utaleta mabadiliko wewe? Unataka hivyo? Unataka hivyo? Niko nasema na wewe hapa leo. Ndani yako mna siri ya Mungu. Ndani yako mna ushindi kutoka kwa Mungu. Ndani yako mna mabadiliko. Acha kuangalia hali inayoendelea, acha kuangalia upepo uliopo. Amini kwamba kuna mabadiliko. Gideoni anaambiwa utaokoa Israeli, akaona mazingira hapana, akataka kuleta sababu, akasahau kwamba kijana maskini anaweza kutoka gerezani na kuja kuwa mfalme. Kijana maskini mwenye maono.
Mwenye maonyo ni yuko vizuri, ni zaidi ya mzee mfalme mpumbavu asiyesikia mashauri. Wewe ukilisikiliza neno la Mungu ni picha ya kijana maskini aliyoko gerezani anayesikia maonyo ya Mungu, anayemsikiliza Mungu. Sasa wewe mwenye picha ya kijana maskini aliyoko gerezani anayemsikiliza Mungu na kufanyia kazi kila alichokisikiliza, utatoka gerezani na kuja kutawala, utatoka gerezani na kuja kumiliki. Hata kama watu wanasubiria kuona kifo chako, wataona ufalme wako, wataona utawala wako, wataona mamlaka ya Mungu yakitua juu ya maisha yako. Tatizo haujajua la kufanya. Tatizo bado upo kwenye njia inayoitwa sijali. Endelea. Nasemaga kila siku hapa, mtu ambaye uko kwenye njia inaitwa sijali huwaga anajikuta kwenye kijiji kinachoitwa ningelijua.